Siku ya jana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alizuiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara kuingia katika wilaya ya Ngorongoro kwa ajili ya kufanya mkutano wake wa hadhara na wananchi wa eneo hilo, ambapo jeshi la polisi lilidai kuwa alikuwa hana kibali cha kuingia katika hifadhi hiyo ya taifa na kufanya mkutano. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa ameongozana na viongozi wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika wilaya hiyo walikamatwa na jeshi la polisi na kufikishwa katika kituo cha polisi Arusha, ambapo baada ya muda mchache aliachiwa pamoja na wenzake, lakini alitakiwa kuripoti kituoni hapo siku ya leo asubuhi ili kufanyiwa mahojiano na jeshi la polisi kwa tuhuma ambazo jeshi hilo lilitaja kuwa ni kuzuia polisi kufanya wajibu wake baada ya kugoma kuondoka katika eneo hilo ambapo alikuwa amegoma baada ya kuzuiliwa kuingia katika wilaya hiyo ambapo alikuwa anatarajia kufanya mkutano wa hadhara na wananchi wa Ngorongoro. Sasa baada ya kutoka katika kituo cha polisi, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweza kufunguka kiundani kabisa sababu ambazo zilipelekea jeshi hilo la polisi kuzuia kufanyika kwa mkutano wake huo siku ya jana, ambapo ilipelekea yeye kupelekwa katika kituo cha polisi Arusha, ambapo vilevile pia aliachiwa baada ya muda, lakini alitakiwa pia kuripoti leo kwa ajili ya mahojiano. Msikilize Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alichokiongea kwa siku ya leo.
Askari kutoka Karatu mpaka jioni hii waliponiachia. Tulikuwa tunatia story na waeleza habari za watakavyokumbana na kikokotoo watakapostaafu. Kwa nilikuwa nawaambia nyie ni watemi tu sasa hivi, mna nini? Mna mauniformu haya. Siku ukistaafu wewe, hii serikali unayoipigania hii, kama umefanya kazi miaka 30, 10 ndio ya kwako, 10 ya 20 ya kwao. Watu zungumza mambo ya kawaida kabisa. Kuhusiana na swala la kwanza, kwa nini? Jibu ni fupi, Ngorongoro. Ngorongoro. Jibu ni Ngorongoro. Rais Samia na serikali yake wanataka kuondoa wananchi wote wa wilaya ya Ngorongoro ili wagawe ardhi zao kwa hao wanaowaita wawekezaji. Loliondo, tarafa ya Loliondo, eneo kubwa la tarafa ya Loliondo limekatwa na kutengwa kuwa pori la akiba kinyume kabisa cha sheria, lakini nyuma ya kitendo hicho ni jitihada za kuhakikisha kwamba ile kampuni ya mwanamfalme wa Uarabuni ndio inapewa haki za kuwinda wanyama, kukamata wanyama, kitu ambacho wamekifanya kwa miaka 30 mwaka huu. Kwa upande wa tarafa ya Ngorongoro kule maeneo ya Endulen na maeneo mengine yote ya Ngorongoro, zaidi ya watu 120,000 wanaambiwa waondoke, wapelekwe Handeni ili huyu mama akaribishe wawekezaji wajenge mahoteli, watu watengeneze pesa. Hawa Masai na ng'ombe wao kama wataenda kufa huko Handeni, shauri zao. Kwa hiyo ni hiyo. Na kwa sababu wananchi wamekataa, wananchi wamekataa kata kata. Kuna mambo mengi sana mabaya ambayo wamefanyiwa wananchi wa Ngorongoro. Wananchi wa Ngorongoro hawaruhusiwi kulima kwa mfano. Kwa sababu hawaruhusiwi kulima, huwa wanategemea kununua chakula Karatu. Kwa miezi kadhaa sasa watu wanakatazwa kununua chakula Karatu kwenda kulisha familia zao ndani ya eneo la mamlaka ya hifadhi. Kuna matukio mengi ya uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu. Watu literally Ngorongoro imegeuzwa gereza de facto. Na wanafahamu, kwa hiyo walikuwa wanafahamu kwamba nikienda Ngorongoro haya yote yatajulikana kwa nchi kwa ujumla na duniani, kwa sababu mimi na wananchi wa Ngorongoro nimezungumza sana masuala yao kwa miaka mingi kabisa. Kwa hiyo hofu yao ilikuwa hiyo, na hiyo hofu iliongezeka baada ya mkutano wetu wa kwanza wa Ololosokwan na Waso.
Ule mkutano ulikuwa mkubwa sana. Mimi nimefanya mikutano mikubwa sana, lakini sijawahi kuona Wamasai wengi hivyo kwa sehemu moja katika maisha yangu wamekuja kunipokea na kunisikiliza. Ule mkutano umewatisha sana. Na jana baada ya kutuzuia kulikuwa na mikutano mikubwa sana nani katika maeneo matatu ya Ngorongoro ambako tuli plani kufanya mikutano: Endulen, Mokilak na Alailela. Kwa hiyo kilichowatisha ni hicho kwamba Ngorongoro ambako huwa ni eneo mateka la CCM la miaka yote imewageuka. Wananchi hawataki tena kusikia habari ya CCM. Viongozi wao wa kuchaguliwa hawataki tena kusikia habari ya CCM. Hata mbunge wao hataki kusikia tena habari ya CCM na madiwani wao. Kwa hicho ni kitu ambacho kinawatisha, na wanafikiria kwamba wakituzuia kwenda, wakatupiga mabomu, wakatufungulia mashtaka, basi tutaogopa kwenda, na and then watakuwa na uwezo wa kutuliza hali Ngorongoro. Kwa hicho ndicho nachokiona mimi.
Mheshimiwa Tundu Lissu, je, mkutano wako wa Karatu tumeona kwamba ulikuwa na wito, watu wengi sana wameweza kuzuiliwa na polisi na sehemu nyingine magari mengi sana tumeona yakiwa yamezuiliwa. Je, nia ya kuendelea na ule mkutano pale Karatu bado ipo? Baada ya kumaliza matatizo hayo utarudi Karatu tena? Unawaambia nini wananchi wa Karatu?
Kama nilivyosema, Karatu ilikuwa uwe mkutano wetu wa mwisho, halafu tunaenda kujipanga kwa raundi ijayo. Raundi ijayo ni ya kanda ya kaskazini, na kwa sababu wamenizuia kufanya mkutano Karatu, nafikiri itakuwa ni mahali pazuri pa kuanzia. Eti katibu wa kanda.
Sahihi.
Itakuwa Ngorongoro na Karatu itakuwa ni mahali pazuri kabisa pa kuanzia hiyo operation ya inayokuja ya kanda ya kaskazini.
Karatu na Ngorongoro.
Kwa hiyo wajipange tu, na hii wala sio siri. Tarudi Ngorongoro, tarudi Karatu.
Swali langu kwa upande wangu la mwisho, wewe ni mwanasheria lakini pia ni wakili msomi.
Siku hizi sio wakili
Okay, sawa sawa.
sija renew nani, sijalipa ushuru wa serikali.
Sawa. Wewe ni mwanasheria. Kiutaratibu, labda kisheria, walipaswa kukamata jana wakati wa kosa ama walipaswa wakajadiliane kwanza ndio waje wakukamate asubuhi?
Sijui bwana, taratibu za ukamataji wanazijua polisi, na mimi sijawahi kuwa polisi. Kwa hiyo
Kisheria ikoje?
well, unaweza ukafanya kosa leo ukakamatwa ndani ya miaka 60, sio? Kosa la jinai lina maisha marefu sana. Kwa hiyo nafikiri kisheria kwamba fanya kosa jana kama wanavyodai alafu wamekamata leo, hiyo sio issue kabisa.
Mheshimiwa, wewe ni mwanasheria, lakini mara kwa mara kwa mikutano ya Chadema imeonekana kuzoeleka hata sisi waandishi kwamba kuna kuwepo na hizi obstacle ambazo zinakuwepo mara kwa mara. Kuna uwezekano kweli Chadema anashindwa kuzingatia sheria, ndio maana haya yanatokea ama ikoje?
Nikijizungumzia mimi specifically, nimeshtakiwa kesi nyingi sana. Hizi za mama zitakuwa kama watazifungua ni mbili, manake kuna ya Loliondo na kuna ya Karatu. Kama watazifungua itakuwa ni namba 11 na 12. Kwa hiyo nimeshtakiwa mara 10 katika kipindi cha takriban miaka 20 kuanzia 2002, na katika zote sijawahi kupatikana na hatia. In fact hakuna ambayo imewahi kuisha hata moja. Wananikamata, wanafungua mashtaka, tunaendaenda hivi, alafu wanakimbia. Kwa viongozi wengine wa chama, kwa kesi nazozifahamu za viongozi wa chama, na tumeshtaki wakaachiliwa na mahakama kuu. Kwa kesi karibu zote nazozifahamu mimi, hakuna kiongozi au mwanachama wa Chadema amehukumiwa kifungo akaacha kuachiliwa kwenye rufaa.
Kwa hiyo kama ni rekodi ya nani ni mkosaji, hii historia ya kushtakiwa kwa takriban miaka 30 na kuto kupatikana na hatia kwa viongozi na wanachama wa chama wa maeneo mbalimbali inakuambia kwamba sisi, moja, sisi sio wavunja sheria, na pili, wale ambao wamekuwa wanatushtaki wamekuwa wanatushtaki bure kwa kesi za michongo. Unanifahamu? Kesi za michongo. Ndio maana hakuna mtu amekuwa amepatikana na hatia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya nini? Ya kuishi katika utawala wa kidikteta. Utawala wa kidikteta ni hatari kuishi ukawa mtu mtetezi wa haki katika utawala usiojali haki.
Sasa hili swala la mara kwa mara kuingia katika hizi changamoto kama hizo za kukamatwa za hivi za hivi za hivi, kwa upande wa wanachama wenu haimharibii?
Inamharibia nani? Umeona tumepungukiwa wanachama. Wanachama wetu kila mahali tunakoenda tunashindwa kuwabeba.
Wanaongezeka.
Tukisema tunaenda kwenye mkutano, tunahitaji tu kusema tutakuwa mahali fulani, watu wanakuja kwa maelfu. CCM wakisema tutakuwa, wanabidi wapeleke malori, mabasi, mikokoteni, matela. Sisi tunachohitaji kusema tu tunaenda Ngorongoro, Ngorongoro yote inatusubiri. Tunaenda Karatu, Karatu yote imejitokeza jana. Kwa hiyo inakuonyesha wazi kutusakama hivi na makesi ya uongo, matokeo yake yako kinyume kabisa na matarajio yao. Badala ya kutupunguzia nguvu, imetuongezea nguvu. Badala ya kutupunguzia umaarufu, imetuongezea umaarufu. Na ndivyo ambavyo huwa kihistoria. Nyerere bila kesi ya mwaka 58 ya uchochezi asingekuwa Nyerere, sio? Kenyatta bila Kapenguria 6 na kukaa gerezani miaka 7 asingekuwa Jomo Kenyatta tunayemfahamu, na wengineo wengi. Kutumia ukandamizaji kujibu hoja, always kuna opposite effect. Sawa sawa.